Murang'a stopover by Deputy President Kithure Kindiki, where he inspected government projects in Maragua, was by all means unexpected. As the second in command headed to his Irunduni home in Tharaka Nithi County, the ongoing political angling for his position, perhaps the reason that informed this impromptu stopover by Kindiki. The ODM party has declared that it is targeting Kindiki's deputy presidency in its ongoing engagement towards forming government with President William Ruto in 2027.
Fire si fire.
And now, Kindiki indicates that there is no vacancy, not now, not past 2027.
Sisi ndio mafundi wa siasa, my friend. Usione vile tuko, sisi ndio mafundi wa siasa. Hatuongeagi sana. A good leader knows when to talk. A good leader knows when to work. A good leader times the best possible time for every activity.
Wende useme yako tuna defend Terasere. Ni Kindiki si Kindiki? Ni Profesa Kindiki si Kindiki?
Several notable national leaders are reportedly carrying out campaign strategies to occupy Kenya's second most powerful office, hoping to use the perceived discontent that the Mount Kenya region has with Ruto to edge out Kindiki. Mining Cabinet Secretary Hassan Joho, Homa Bay Governor Gladys Wanga, and ODM leader Oburu Oginga said to be eyeing the position from within Chungwa House, while on the outside, the names of Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and Kirinyaga Governor Anne Waiguru keep surfacing.
Tutapangana vizuri, hakuna siasa itatushinda. Msibabaishwe na mambo kidogo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Ni vile sisi tunajua kuna majira, kuna time ya siasa, kuna time ya kazi, na ile kitu inasaidia kiongozi ni kazi na jasho yake, sio kelele ambayo amepiga.
Kindiki ni fire si fire. So tunataka kusema wale ambao wamemezea mate kiti yake, tuambie come slowly. Kujeni pole pole bwana. Kujeni pole pole.
Si ODM wamekuja sana. Si wanatemea mate hii kiti. We must defend our city, si ndio? Tusipoendelea na hii serikali ile ambayo tumeona kazi yake, kiti yetu ya namba 2 ya Kithure Kindiki iko wapi?
The choice by Kindiki to water down the angling for his seat from his own Mount Kenya backyard, coming just a day after his supporters defended his occupancy of the deputy presidency, seen as a strategy to show that the mountain collectively owns the number 2 slot, a position earned following its overwhelming support for President Ruto in 2022, support that the man from Irunduni hopes to retain in the run-up to 2027 elections.
Usipofuata maadili ya chama na kutaka kuelekeza chama vyema, inabidi kidogo unasonga kando. Wale ambao wanaelewa na wataki kuleta mchanganyiko washikilie.
Sisi kama chama tumekaa katika opposition miaka 20. Ikifika 2027 tutaki kukaa kwa opposition tena, kwa sababu chama inaundwa itengeneze serikali.
Leo tukubaliana ni hivi, kesho kila mmoja aamue kivyake, sio? Tuwe na tofauti ya maoni, lakini tusiwe na tofauti ya msimamo. Maoni yako sio lazima iwe ni msimamo wa chama. Hata mimi kuna yale ambayo kwamba pengine chama imesema twende njia hii, kuna yale sitokubaliana nayo.
Fire si fire.
And now, Kindiki indicates that there is no vacancy, not now, not past 2027.
Sisi ndio mafundi wa siasa, my friend.